Mbalimbali, jumla ya maeneo 870 yalitambuliwa ambayo ni sawa na asilimia 108. Maana yake kubwa kama nilivyosema ni kutambua, lakini zipo faida ikiwa ni pamoja na kupunguza ile mizozo na migogoro ya ardhi, lakini pia wananchi kupata ile fursa ya kuwa na hati ambazo zinaweza zikawasaidia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Kwamba tumefarijika sana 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 kabisa wananchi wa Makangale ambao tayari tumeshakabidhiwa hati zetu hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Tunathamini sana juhudi zako. Wapiga picha, naomba hiyo picha muiangalie vizuri, kwa sababu kama kuna wengine hawaonekani, tujipange vizuri. Hii ni kitu ya kumbukumbu kwa kuja kusema kwamba tarehe 20 mwezi wa 6 2025 basi tuligawa hizi hati, na kitokezea chochote mtakuja kusema siku ile mpaka picha nilipiga.
Tunamshukuru sana kabisa kabisa waziri wa ardhi, lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuona sisi wananchi ambao tuko katika hali ya unyonge kwa kiasi fulani, ambao hatuwezi kumiliki hati, akaweza kutusaidia na leo hii tukaweza kumiliki hati zetu.
Tayari. Asante. Naomba picha nyingine niwakaribishe wale wote ambao tulipewa hati. Kamati ya maandalizi. Haya, picha nyingine naomba meza kona.
Kwa kweli tunamshukuru sana.
Kupokea kwa hati miliki ni suluhisho ya mgogoro, kwa sababu atatokea adui, wewe utakuwa nayo hati miliki yako, lazima hapo itakuwa migogoro imeisha.
Waendelee kutupelekea elimu yetu na kutupelekea ujumbe wetu kwamba maeneo yote ambayo tulisema kwamba tutafikia, basi wataalamu wetu watafika na zoezi hili wataendelea kulifanya kwa umahiri zaidi. Lakini jingine nataka kuambia wananchi wa Makangale, tumepita baadhi ya maeneo.